Kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Anasemaje? Kwa kusoma vitabu alitambua. Kwa sisi lazima tujue nyakati na majira, tusipigizane kelele, yaani vijana tusione kama wao ndio wana Mungu kabisa, hawafai, sababu ndio wakati wao, ndio kizazi chao. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima tuelewe namna kwenda nao, nyakati zao ni zipi, na tunapojua sasa majira na nyakati, ni rahisi kwenda ndani, kwani kutembea katika hayo majira. Ndio maana saa hizi kwa wakulima ambao hata kule kwetu Songea, saa hizi watu wanaandaa mashamba. Sio ngoma karibu inatua. Ikitua yale mahindi ya kwanza yale mwezi wa kwanza wa pili tunaanza kula sisi kwetu. Nini? Majira na nyakati wanatambua. Jambo la pili, kutambua kusudi la Mungu ndani yako. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Danieli alijua ya kwamba haya ni majira ya sisi kutoka hapa utumwani. Baada ya kulielewa hilo, akaamua kuchukua hatua. Kwa hiyo ili tuweze kutoka hapa ambapo tulipo sasa, tunalia moto wa msho, tunalia vitu vingi sana. Kwa lazima tutambue majira na nyakati. La pili, lazima tujue wapi tulipo na kutambua kile ambacho kilicho ndani, kujua kusudi lako wewe ni lipi la kuokolewa. Japo kuna wakati inakuwa ngumu sana kujua kwa haraka haraka. Ndio unapata neema mchungaji anakuambia, wewe bwana, wewe bwana ni mtu fulani bwana. Lakini mwingine anaweza asijielewe, anachukua muda sana hadi kujua, kumbe mimi Mungu amenikusudia niwepo sehemu fulani. Bwana Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Sasa kitendo cha kutambua jukumu lako ni hatua ambayo ya pili wewe ambayo utakayoanza kutembea kutimiza lile kusudi lako. Nawaambia kila mmoja aliyoko mahali hapa, Mungu kuna pati huyo aweze kutimiza hiyo pati. Automatically imewekwa hivyo. Kila mmoja unayemuona, haijalishi kwa muonekano wa nje ukoje, lakini ana kitu cha kimungu kwa ndani yake. Kwa hiyo kitu kitakuwa source ya yeye ni kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima tuelewe. Kwa kujua hivyo sasa itatulazimu sisi kuweza kukaa vizuri na kujiuliza, mimi Mungu sawa umeniokoa katika neema ya wokovu, lakini umeniokoa nifanye nini? Yaani kipi cha kufanya? Sababu sisi jambo kubwa sio kuketi tu kwenye viti. Kuna zaidi ya hilo. Sababu kila mtu nyuma yake ana mtu ambaye Mungu amemwandaa aweze kumsaidia. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa kuelewa hivyo inaweza kuwa njia mojawapo ya kufikia sehemu salama. Lakini pia nguzo nyingine ambayo ni nguzo kubwa sana ni nguzo ya kumpenda Mungu. Kumbukumbu la Torati 6:5. Tunaposema nguzo mojawapo ya kuona uwepo wa nguvu za Mungu ndani ya mtu, jambo ni la msingi la msingi la msingi ni kumpenda Mungu. Na tunapozungumza kumpenda Mungu hapa tunazungumza kwa mapana. Kuna wakati mwingine mtu anayempenda Mungu huwa hatuonagi tu kwanza kwa nje, hatuonagi tu kwa wingi maneno yake, sababu katika maneno kuna wengine ni mashuhuri wa kuongea. Yaani akiongea hapa nitasema sasa huyu ndiye mtu, lakini utendaji, mienendo yake utajua hapo kuna shida. Kwa tunaposema kumpenda Mungu, maana yake tunaingia kwa ndani zaidi.
Na tunayoangalia maanake ni mengi. Tutapima kwa neno, tutapima mwenendo wake, tutapima jinsi ambavyo anavyozungumza na watu. Tutasema huyu anampenda Mungu. Mfano mzuri ni kwa Danieli na wenzake. Watu hawa ule msimamo wao haukuanzia tu katika nchi ya wageni. Kuna sehemu ulikotoka. Yaani wakati ule wao wanalelewa, wazazi wao walijua kukiandaa kizazi kipya. Kwa sababu wakati ule walivyoaminiwa kwenye ule mji wao ili wachukuliwe, wao walikuwa bado vijana wadogo, miaka 18, miaka 17, miaka 20, ni wadogo sana. Lakini kwa sababu walikuwa na watoto ambao wametoka kwenye kifamilia fulani hivi ambacho ni kama cha hekima fulani hivi, yaani cha makuhani, kama watoto madiwani, kama watoto fulani, yaani kwa namna fulani hivi. Sasa yule mfalme alikuwa na sifa ya kuwachagua watu ambao ni muonekano mzuri ili wamtumikie yeye kwenye himaya yake, sababu ndio sifa ya viongozi. Kwa hiyo baada ya kuwachukua wale, wao wataka wale watu wataka hawaandae yeye ili manake baadaye wamfae kwa makusudi yake yeye aliyoyapanga. Na ndio maana cha kwanza ili ambadilishe ufahamu, akaamua kwamba awafundishe tamaduni za kwao. Sababu mtu akifundishwa lugha ya kwako, manake mtu huyo nini, kuna uwezekano mkubwa akaadapti tabia na mwenendo wa kwako. Sasa hao watu walivyokaribishwa, kwa sababu walijua majira na nyakati, Danieli akawaambia hapana, sisi chakula hatuli. Lakini pia hapa hapo kuna changamoto nyingine ambayo iliingia kwa sababu kadhaa kadhaa, kwa sababu ya kwanza kutokula kama kile chakula. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ile chakula kilikuwa tayari kinaambatana na miungu. Lakini kwa sababu nyingine ambayo pia yaani wanasaikolojia wanasema ni kwa sababu vyakula vya mfalme mara nyingi vilikuwa tumiwa kula nini, walikuwa wanapikia mafuta ya nguruwe asilimia kubwa. Na wao kipindi hicho wana wa Israeli wakati huo Agano la Kale walizuiwa wasile. Kwa maana yake sababu ya kwanza ni kule kutokuchangamana na miungu. Sababu wewe unamwabudu Mungu aliye hai. Kitendo cha kushiriki chakula ambacho kina masemezea miungu mingine, maana kuna vitu ambavyo vinaweza vitapungua.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa wale watu, kwa maana wale watu wakamwambia sisi hatuwezi tukala. Akaanza muamini Mungu aliye hai, mtufe mtama na maji tu basi yanatosha. Na kwa kujiamini vile na kumtukuza Mungu ili Mungu atujalie utukufu, wale watu wakawa perfect kuliko wale wengine. Sasa ni nini? Sababu wao waliandaliwa. Leo hii wazazi tuko mahali hapa, watoto wetu wengi wanaume na kwa wakina na mabinti wakienda vyuoni wanabadilika. Wanabadilika. Yaani binti akienda chuoni anakuwa kama mpagani, lakini ni Pentekoste. Tuko nao, tunaishi nao. Sasa tunafanyaje? Kwa sisi lazima tuelewe namna ya kuwasaidia hawa watu. Suluhisho sio kumtenga, sio kumnyanyapaa, sababu automatically mwanao ni mwanao tu, hata wewe kabisa ndio hivyo. Mwanao hata ile jivi akibaki kuwa mwanao, mbingu zinajua huyu ni mtoto wako. Na usipomsaidia una makosa. Na ushangae hata mbinguni uweze usiende kabisa. Sababu asomtunza wa kwao ni mtu mbaya, bora kama asiamini. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima tufanye hayo mambo. Lakini katika hiyo pointi ya kumpenda Mungu kuna vitu lazima uelewe kwanza. Kumbukumbu Torati inasema hivi, na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa mali zako zote, kwa nguvu zako zote. Kila mahali pameandikwa zote, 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 zote. Ilifika sehemu watu hatutoe fungu la 10, tunatoa fungu la pili. Yaani la mbili maana yake, sio la 10 tena.
Sema bwana sanajua bwana, tafanya tu kwa namna. Hawa
Wa kale bwana, sasa Agano Jipya hapo na wengine wanasema hivi na hivi na hivi. Mpendwa, Mungu atabakia kuwa Mungu siku zote. Na sasa nikwambie tu wazi hivi, miongoni mwa zile sheria za wana wa Israeli zilikuwa zaidi ya 620. Zote zilishika wapi? Kwenye kichwa chao walikamata. Sasa zile sheria kwenye Agano Jipya, kwenye kipimo cha msalaba. Tunasema kipimo cha msalaba, tunaposema kipimo cha msalaba, maana yake ndiyo Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kipimo cha msalaba, sheria ya fungu la 10 maana yake ilipenya. Maana yake hadi wapi? Hadi Agano Jipya. Kwa nini Agano Jipya? Iko hivi, wakati ule Ibrahim alivyotoa, maana kuna kitu ambacho alikionyesha kwa Mungu kwamba kutambua Mungu, mimi sio uwezo wangu, sio nguvu zangu.